Aliyokutengeneza usiku wa leo.
Of course mimi nikivaa lazima niongee na mke wangu hata kama hayupo, hata video call, bwana unaonaje nilivyovaa hivi. Lakini hizi ni anatengeneza mshikaji wangu mmoja anaitwa Prof. Hii ndio design yake. Yeah, ni Mnigeria lakini anafanya kazi yake hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ni custom made, yeah.
Okay, usiku wa maokoto tulikuwa na wewe pale Fuego Mbezi, na ulikuwa usiku mkubwa sana. Love ilikuwa kubwa sana, wasanii wengi, chupa lilikuwa kali sana. Nenga, hongera sana brother yangu. Sasa hivi ndugu yangu unaweka maokoto mpaka kwenye video ya kutosha sana.
Nashukuru Mungu ya. Yeah.
Vitu gani ambavyo Nenga sasa hivi anaviona kabisa katika muziki wake hataki kuvichezea na akaona kabisa kwamba hapa Nenga sitaki kuharibu kabisa kazi yangu?
Kila kitu ambacho kinaweza kumjenga msanii siwezi kukubali mimi niharibu. Na hata ikitokea bahati mbaya natafuta namna ya kurekebisha. Kwa sababu ili ukue, ili upige hatua nyingine, ili uende katika sanaa ya ushindani na ufanikiwe zaidi, lazima kila siku ujifunze kuwa bora. Kwa hiyo vitu vingi, kila kitu ambacho kinamfanya msanii kuwa bora siwezi kuviainisha kimoja kimoja, lakini siko tayari kuviharibu. Lakini la kwanza kubwa ni kazi ile yenyewe inayotoka studio, kuhakikisha tunatengeneza kazi iliyo bora ili ikiwafikia watu ina kitu zaidi ya.
Mimi siku ile nilikuwepo pale na niliona Ommy Dimpoz alikuahidi video 8. Hii love tumeiona sasa hivi wasanii mmekuwa nayo tofauti na miaka ya nyuma, wasanii mlikuwa kusapotiana ni ngumu sana. Unahisi kitu gani wasanii mmekiona kwamba mkifanya kwa nguvu ya pamoja mnaweza mkafikia soko la Nigeria?
Mimi sijui kwa wasanii wengine, lakini mfano mtu kama Ommy Dimpoz, mimi toka sijaanza mziki ni brother ambao nilikuwa naishi naye mtaa mmoja, tunaishi vizuri, na mara nyingi nikiwa na vitu vyangu nataka kufanya naye au naweza kumpigia simu muda wote akapokea. Kuna kitu fulani anakijua, labda vitu vingi. Kuna nchi nimewahi kwenda, yeye ndio niliongea naye nikamwambia bwana nataka visa nchi fulani, akasort kwa haraka tu. Mimi naishi hivyo na watu. Kwa hiyo mimi watu wengi wakina Jux, wakina wasanii wote unaona, wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Harmonize, na watu ambao wamekuwa wakinisupport kwa namna moja au nyingine, yani kwenye biashara yangu au majina yote, wakina Marioo, wakina Harmonize, sidhani kama kuna msanii hajaja kununua kitu au kusupport au kupiga simu anahitaji kitu fulani. Wamekuwa wakinisupport kwenye vitu vyangu. Kwa mimi huo upendo nimekuwa nikiona tu siku zote. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba ni leo au ni jana. Na mimi nauheshimu huo upendo. Hata uliona kwenye mambo mengi, hata harusi, nilivyo graduate chuo mwaka 2017, artists wengi pia walinisupport. Kwa hiyo mara zote akina Mwana FA nani, mimi nachukulia watu kama ndugu zangu, na huo upendo wao kwangu mimi naona kama ni deni. Watu wakiwekeza upendo kwako na wewe unatakiwa kuwekeza upendo kwao. Yeah.
Moja ya comment ambazo sasa hivi zimekuwa nyingi kwako Nenga na imani zinakukata sana ni pale watu wanavyosema kwamba Nenga vitu vingi ananunuliwa na Nandy. Inakuonyesha kwamba wewe huna fedha za kuweza kumhudumia Nandy au kujihudumia mwenyewe. Ukipata comment kama hizi, na naona kwenye interview nyingi sana huaga unajibu kwa maumivu makali sana. Unahisi vitu gani ambavyo watu wanaviona kwa Nenga havijatimia?
Kwanza sijawahi kujibu kwa maumivu. Yeah, sijawahi kujibu kwa maumivu kwa sababu kwanza si kitu kibaya. Hela sina kweli. Sijawahi kusema nina hela. Mimi kweli sina hela. Alafu yani kwa mwanamke, yani ukiona kama mwanamke anaweza kutoa hela kwa mwanaume, kama kweli watu wanaamini mimi napewa hela na mwanamke wangu, it means kuna kitu cha ziada ninacho ambacho kinamfanya huyu mwanamke afanye, kwa sababu wanawake hawajaumbwa kutoa. Yani maandiko na vitu vyote na nature ya mwanamke. Mwanamke hata akijinunulia simu yake mwenyewe inamuuma. Mwanamke anatamani anunuliwe au apewe. Sio kama watu wanaamini napewa au nanunuliwa, na jambo la ziada na sio kitu ambacho kinanitesa. Yaani mtu akiniambia labda nalelewa au Marioo, Marioo kweli kweli, King'asi kweli kweli, vyote yani hakuna baya yani hata moja. Na niko proud kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Yeah, kwa hiyo kama siku mimi mwanamke wangu akininunulia hata labda tuseme nini, hata socks na fry na nitazivaa sana kwa sababu si rahisi. Yeah.
Ndugu yangu sasa hivi tuna play range ndugu yangu hatari sana sasa hivi. Mambo yamekuwa mazuri sana. Mungu ana bless sana.
Mara zote Mungu amekuwa akibariki. Yeah. Yeah.
Watu wa Mtwara wamekupokea kwa asilimia kubwa sana. Kwako hii imekupa ishara gani?
Watu wa Mtwara ni watu wazuri, wana upendo. Kwa hiyo natamani kurudi tena hapa, nimependa walichokifanya. Yeah.
Tutegemee kumwona BILLNASS kwenye project nyingine hivi karibuni?
Yeah, very soon project mpya zinaanza. Very soon.
Harmonize alionyesha kwa Alikiba. Watu wengi wamekuwa na maswali sana juu ya kile kitu ambacho Harmonize alikifanya. Wengi wakasema huenda anatafuta kiki. Lakini kwa Marioo tumeona leo yuko kwa Diamond, yuko kwa Alikiba. Kwa kitendo ambacho Harmonize alikifanya kwa Alikiba, Marioo anakizungumziaje?
Kitu ambacho nyinyi hamkijui, sisi tunakubaliana, yani sisi tunapendana. Kwenye uhalisia wa maisha au katika maisha ya kawaida tunakubaliana. Sema tu sometimes kwenye masuala ya kazi na nini ndio changamoto zinatokea. Lakini kila mtu ana hiyo love yani, kwa sababu mtu kama Harmonize katokea Mtwara, huku Mtwara watu wana upendo sana. Kiba Kigoma na kina Simba wote Kigoma, kuna love ya kutosha. Kwa hiyo watu wote sisi tuko na upendo. Sema tu sometimes kibinadamu lazima kuna watu wanakwazana na nini, lakini watu wote wanakubaliana. Hata Harmonize mwenyewe na Simba wanapendana. Mimi mwenyewe na watu wote nakubaliana nao, ndio maana nafanya nao kazi. Kwa hiyo haitakiwi nyinyi mshangazwe na love ambayo inaonyeshwa na watu. Inatakiwa mshangae na chuki au maugomvi, mabifu ndio inatakiwa mshangae. Lakini kwa love kama ile ndio kawaida, yani ile ndio kawaida. Kawaida sio beef, kawaida ni love, ni upendo. Kwa pamoja tunafanya muziki, competition lazima iwepo ili tuende mbele zaidi. Maana bila competition tutakuwa tunachukulia poa. Sasa hivi watu wanafanya investment ya kuanzia kwenye audio, wanapotoa video, wanapo release track na nini, kwa sababu hiyo competition. Kwa hiyo competition lazima iwepo, lakini hakuna kitu kibaya, hakuna ule ugomvi wa kutaka kuuana au kuumizana au kufanyana vitu vibaya. Na mtu ambaye anafanya hivyo hana akili. Yeah, lakini kikubwa tu ni kutafuta riziki katika njia ambayo ni sahihi, ni sawa sawa, bila kuumizana, bila kuwa na shida yoyote kwenye ndani kabisa. Shida itakayo nje tu kidogo kimtindo. Yeah.
Ukiwa kama mtoto wa Kiislamu, tunaamini kabisa dini yetu ya Kiislamu inakataa zina. Na sasa hivi tunajua umepata jiko lile na jiko unalielewa sana. Tutarajie ndoa ndani ya mwaka huu au mwaka ujao?
Kuhusu ndoa bado kidogo, siwadanganye. Lakini hata ambapo nampenda yule mtoto naweza nikaoa. Yes. Sasa mnacheka nini?
Ndugu yangu umeongea kwa hisia.
Kuhusu kuoa sasa hivi bado nisiwadanganye, lakini nitamuoa kwa sababu nampenda.
Lakini ukijiangalia umali umeshajipata ndugu yangu, riziki zinakuja na mambo yameshakaa sawa. Shida ni nini ndugu yangu Marioo mpaka unashindwa kusema naoa mwezi ujao au naoa mwakani?
Kuoa sio kwa sababu ya riziki tu. Kuoa unajua kitu kikubwa, usichukulie poa. Achana na mambo ya kina Rushaina sio na nini, na haitakiwi. Yaani ndoa inabidi uipange vizuri. Bwana, by the way namheshimu kakaangu Haji Manara, unajua lakini nimeongea tu, nimetania, haiko serious sana. Ndoa ni kitu, mimi naamini ndoa ni kitu kikubwa, ni moja ya nguzo kuu za Kiislamu. Kwa hiyo binafsi mimi Muislamu na unajua yule ni Mkristo. Kwa hiyo kuna hapo kati kuna process kwanza ya kubadili dini, labda mimi au yeye, you never know. Unaelewa? Kwa hiyo acha tuendelee kuishi na nini, tutakuja kufunga ndoa kwa sababu mimi nampenda na najua yeye ananipenda sana.
Lakini mimi naona wewe ndio una nguvu sana kumshawishi Marioo. Kabisa una nguvu kubwa kumshawishi Paula.
Nakubaliana naye kwa sababu mimi si mtoto wa kiume, lakini inafaa tukae pamoja tukubaliane, naye na wazazi, lakini kiukweli nampenda sana.
Yeah. Tunatarajia project kubwa sana sasa hivi Marioo, kwa sababu ulituahidi ndani ya mwaka huu kuna vitu vikubwa sana. Nakumbuka mara ya mwisho tunaenda kuzindua ngoma yetu pale warehouse, uliniambia kwamba mwaka huu una magoma mengi sana ndani. Matarajio ndani ya mwezi huu, mwezi ujao kuna goma jipya inatoka.
Ya, mwezi huu ndo kwanza umeanza, lakini inawezekana mwisho wa mwezi huu au mwezi unavyoanza. Siwezi kuacha vivi kwa sababu naona game inanihitaji sana, nitoe kazi. Unajua ndio ambavyo nafanya kazi zangu pia, unaweza ukaona hata kuna namna, kuna watu nimewa inspire pia katika namna ya utoaji wa kazi na nini. Yaani mimi mwenyewe nafurahia kwa sababu game imechangamka vizuri na nini. Naweza nikajivunia kwamba na mimi ni mmoja kati ya watu wanaoleta changamoto hiyo. Watu wasilale, tutoe kazi, naelewa vizuri. Na ndoto yetu ni kufika mbali zaidi. Binafsi sijui kipi ambacho kinaweza kikanifanya nipae. That's why nadondosha karata kila wakati. Itakayokuwa ni dume ndio hiyo hiyo tunaondoka nayo.
Ya, mimi swali langu la mwisho kwako Marioo, nilikuwa nataka nifahamu kwa kitendo ambacho amekifanya Abby Chams, inaweza ikawa mwisho kwa Marioo kuwasaidia watoto wa kike kwenye kuandikia ngoma?
Hilo tuliache. Wewe una swali lingine zuri, hebu niulize.
Zungumzia issue ya
Paula, ni watu ambao wanahusishwa kuhusiana na wewe kumtoa Abigail kwenye wimbo wako wa Love Song. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Hapana, hamna ukweli wote. Kuna uongo, yani kuna uongo asitano yani.
uliona juzi kitu ambacho Harmonize alizungumza kwamba ni vyema wasanii kutoka Tanzania muwe mnaimba lugha zote mbili, Kiingereza, Kiswahili, la sivyo mkiendelea kuimba lugha moja mtaendelea kupiga show za juani. Yaani kama alikuwa anarusha dongo hivi kwa wasanii ambao mnaendelea kuimba Kiswahili bila kuimba Kiingereza. Labda wewe ile ulionaje?
Inaweza ikawa sawa maybe, Mimi sijui sana, sio mtaalamu sana, lakini naamini mimi ni mtaalamu sana kwenye kufanya kazi yangu vizuri na watu wakaenjoy. Yes.
Pamoja sana.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Wewe mane kaka yako mbona umefanana sana?